Siku ya leo nataka kuongea juu ya nira na mzigo, yoke and burden. Na tutasoma Biblia katika kitabu cha Mathayo 11. Mathayo 11 nasoma kuanzia mstari wa 28. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana apewe sifa. Ningetaka ukajue siku ya leo ya kwamba tuko na falme mbili za kiroho. Ufalme wa Mungu Baba chini ya Bwana Yesu Kristo, na tuko na ufalme wa Shetani. Hizi ni falme mbili ambazo ni za kiroho. Na Colossians 1:16 inasema ya kwamba wakati Mungu alipoumba vitu, aliumba hata viti vya enzi, aliumba vitu ambavyo havionekani na vinavyoonekana. Aliumba falme na akaumba mamlaka. So lazima ujue ya kwamba kuna mambo yanayofanya kazi na hauwezi kuyaona na macho yako, lakini yako na ni Mungu aliyoyaumba. Hata kuna viti vya mamlaka na viko na vinafanya kazi na haviwezi kuonekana na macho ya kimwili, but they are there. They are thrones. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini kuna jambo moja hapa ningetaka uelewe. Wakati mwingi tunapoongea juu ya nira katika Biblia, huwa tunavunja nira za shetani, ha? Lakini kuna kitu leo ningetaka kiingie ndani yako, ya kwamba shetani anafanya kazi kutumia kufunga watu nira. Lakini hata pia ufalme wa Mungu huwa unatumia nira. Bwana apewe sifa. Hallelujah. So wakati mwingi huwa tunavunja nira za shetani, lakini hatujifungi nira. Kwa sababu ya Yesu amesema ya kwamba chukueni nira yangu kwa sababu ni laini na mkaweze kujifunga. Ukiuliza ni watu wangapi mmeshawahi kusema nimejifunga nira? Katika ufalme wa Mungu. Na falme hizi mbili zina operate na nira. Saa yote unavunja nira. Kuna wakati umeshawahi kufikiria siku moja na ninafaa nijifunge nira. Because Yesu amekukaribisha. Na amekukaribisha na amesema mambo mawili. Ameongea juu ya nira na amesema juu ya mizigo mizito. Alafu amekukaribisha akasema ya kwamba njoo ubebe mzigo wangu na mzigo wangu ni mwepesi. Shetani anafanya kazi na nira na mizigo. Yesu naye anafanya kazi na nira na mzigo. Praise the name of the living God. The challenge is, mtu anaweza taka nira ya shetani iondolewe, mizigo ya shetani iondolewe, lakini Yesu huwa anasema kama nitakupumzisha, lazima ukubali kubeba mzigo huu mwepesi. Sijui kama umeshawahi kutana na mtu ambaye amechoka, amebeba mzigo mkubwa, na wewe hauko mikono mitupu, pia wewe kuna mzigo umebeba. Ukamwambia kwa sababu ninaona umechoka sana, leta huu mzigo wako nikubebee, na wewe nisaidie hata kama ni hadi bagi yangu, nisaidie hata kama ni paper bag nimeshika na mkono. Anakupatia mzigo wake, na wewe unachukua ule mzigo wake mkubwa unamsaidia kubeba. Itakuwa vibaya mtu akuje kukusaidia mzigo, achukue mzigo wako mkubwa na ule wake mdogo aliyokuwa nao ukatae kumshikia. Yaani unataka kutembea free mikono, beba yote. Praise the name of the living God. Hivyo ndivyo watu huwa wanakuja kwa Yesu. Wanakuja na mizigo mizito, wanataka Yesu awasaidie hiyo mizigo mizito. Lakini Yesu anasema hata kama uko na mzigo mzito, na mimi huwa na mzigo, lakini wangu sio mzito, basi nisaidie huu wangu mzito, leta huu, nisaidie huu wangu mwepesi, leta huu wako mzito nikubebe. Wacha nikuvunjie hii nira ya shetani, wacha nikuvunjie hii nira ya mapepo, na ujifunge nira yangu. Unajua Biblia inasema ya kwamba roho chafu zikitoka ndani ya mtu huwa zinaenda zinazunguka katika nchi kavu.
Lakini baadaye zinakosa mahali pa kukaa. Zinasema wacha turudi mahali tulipotoka tukaone kama bado kuna nafasi. Zinarudi, zinakuta ile nyumba ni unoccupied, bado haina mtu. Zinasema nilikuwa peke yangu, ikatolewa. Biblia inasema hiyo roho huwa inaenda inatafuta wengine saba wachafu kuiliko. Hali ya ule mtu inakuwa mbaya zaidi. Haleluya. Na angalia nira ya kwamba wakati mwingine nira zinavunjwa katika maisha yetu, lakini wakati hizi nira zimevunjwa, shetani baadaye anakuja anaangalia, anaona mahali nira yake ilikuwa hakujawahi kuwekwa nira ingine. Anasema basi kama huyu mtu hajawahi kujifunga nira ingine, nitatafuta kurudisha nira yangu. Tunatafuta rest katika mambo mengi, lakini rest inapatikana kwa kuvunja nira ya adui. Biblia inasema katika kitabu cha Isaia 58 mstari wa 6 ya kwamba tukaweze kuvunja nira. Wakati tunapofunga tunafaa kuvunja nira na kuzilegeza kamba za nira, kumaanisha nira zingine ambazo watu wamefungwa na shetani haziwezi kufunguka kwa fasting moja. Unaweza kufunga fasting moja, iwe ile nira umewekwa ni kuilegeza tu, umeilegeza. Ni kamba za nira tu umelegeza. Bwana apewe sifa. Unafunga ingine unalegeza tena mpaka dakika mwisho ile nira inavunjika, inatoka. Wakati hatukuwa tumeokoka, wengi wetu tunaweza kusema ya kwamba ulikuwa mtumwa wa mambo fulani, kwa sababu kuna kifungo, kuna nira ulikuwa umewekwa. Wengine huwa wanafungwa nira za urafi. Yesu naye ukija kwake anakwambia nira yangu ni nyepesi, utakuwa unakula kiasi na unafunga. Lakini watu wanakuja kwa Yesu hawataki hii nira ya Yesu, lakini pia wangetaka hii nira ya adui isiwe katika maisha yao. Kuna vifungo mbalimbali ambavyo huwekwa katika maisha ya watu, na vifungo hivi ndivyo Biblia inafananisha na nia, vinatuweka katika hali ya utumwa. Nimeshawahi kuona watu wanaowekwa katika utumwa wa kuvuta sigara. Ha? Baba yangu alikuwa anavuta sigara. Nilikuwa ninaona saa zingine ako na kiu na sigara hakuna usiku. Anaamuka asubuhi, anaenda kwa jirani wetu mwingine huko kwa shamba, alikuwa anakuza tubako, anaenda anakata hiyo tubako usiku, haijakauka kabisa, ama pengine kunanyesha, anakuja anaikausha, na ni kama saa 8 ya usiku kwa sababu hakuna duka imefunguliwa, mpaka afute hiyo kiraiko ndio analala. Hiyo ni nira, ni utumwa wa kuvuta sigara umewekwa ndani yako. Kuna watu wamewekwa utumwa wa kufanya ukahaba, wamewekwa utumwa wa usinzi, wa usherati. Mtu kama hajafanya usinzi, hajafanya usherati, anasikia mwili wake hauwezi kutulia, kwa sababu kuna kifungo kimewekwa na adui. Ufungo wa nira ya urafi imewekwa. Kuna nira nyingi ambazo shetani huwa anaweka, zinaweka watu katika utumwa katika maisha yao. Wanatumikia mambo ambayo hawafai kuyatumikia. Umewaona? Si wengi wetu tumeshaikuwa katika hiyo hali. Unajikuta ya kwamba unatumikia mambo ambayo hufai kuyatumikia, na ukijaribu unashindwa. Unabeba mizigo ambayo haufai kuibeba, na ni mizigo mizito, hata wewe inakuchokesha. Unafanya mambo ambayo yanakuudhi, lakini japo kuwa yanakuudhi, umebebeshwa. Praise the name of the living God. Mambo mazito ya dhambi umebebeshwa. Hata kuna watu kanisani, lakini kuna nira bado hazijavunjwa katika maisha yao. Zingine walitoka nazo katika dunia, lakini wameingia kanisani na nira zile hazijavunjwa. Na nira zingine kwa sababu zimekaa sana, zingine hata babu yako alikuwa naye, baba yako alikuwa naye, wewe mwenyewe uko naye. Nira zingine zimekaa sana, vifungo vingine vimekaa sana, utumwa mwingine umekaa sana hata katika jamii. Na ndio huo Biblia inasema ya kwamba saumu ambayo Bwana ameichagua ni ya kuvunja vunja nira. Yesu akasema mapepo mengine hayawezi kwenda ila kwa kuomba na kwa kufunga. Ni kumaanisha nira zingine ambazo watu wamefungwa ni katika hali ya kuomba Bwana na hali ya kufunga, nira hizo zinaweza kuvunjika kutoka kwa maisha yao.
Praise the name of the living God. Je, uko hapa na kuna utumwa umekatalia ndani ya maisha yako? Kuna nira adui alikuweka. Kuna kifungo kiko ndani ya maisha yako, hata we haufurahii ile hali ya utumwa. Praise the name of the living God. Mungu ako na uwezo wa kuvunja hizo nira. Lakini anapovunja hizo nira, anasema na wewe hautakaa tupu. Lazima ukubali kujifunga nira yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kitu cha kwanza Mkristo anafaa kutafuta ni nira zote za shetani, ni kila utumwa, uwe ni utumwa wa kidini, kwa sababu hapa Yesu anapozungumzia pia anazungumzia na mwelekeo wa utumwa wa kidini, kufanya mambo ya kidini ambayo hayana faida. Praise the name of the living God. Inakuwa tu ni utumwa. Unafanya things for the sake of doing them because your religion says so. Unafanya tu, lakini sio kwamba yanakupeleka mahali popote. Chochote utakachofanya, angalia isiwe ni utumwa wa shetani ambao hauna faida. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the living God. Hauwezi kuangalia mtu na macho hivi useme huyu amefungwa nira ya adui ama huyu amekubali nira ya Yesu Kristo. Kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya kiroho. Lakini maisha ya mtu, kila mtu anajijua vile anavyoishi, anaweza kujua kwamba kama kuna bondage fulani. Ha? Unajua dhambi huanzia polepole. Dhambi huanzia as a thought, kama wazo tu linakuja, unafikiria wacha tu nivute sigara moja, naona vile watu wanarusha moshi, inakuja kama thought, inaingia desire. Baada ya desire unatamani, unanunua moja, unachukua hatua, unavuta moja, hiyo inakwisha. Baada ya kuvuta moja inakuwa habit. Ha? Unavuta leo moja, kesho moja. Baada ya habit huwa inaingia addiction. Unakuwa sasa huwezi kufanya bila. Na baada ya addiction huwa inaingia bondage. Inakuwa sasa hata hauvuti kwa sababu unataka. Unavuta sigara. Sijui kama umeshawahi kuona mtu anakunywa pombe, analala kwa mtaro, ameaibika, amefanya mambo mabaya, na kesho atarudi kwa baa. Hiyo ni bondage. Hiyo ni utumwa wa kitendo kile. Hiyo ni nira amewekwa na adui. Na watu kama hao tunapowaona katika jamii, tunapoombea mikutano kama ile tunayoombea, tunaenda huko nje, kama kuna area moja tunafaa kudeal wakati tunaomba na kufunga, ni kuvunja vunja nira ambazo shetani ameweka ndani ya maisha ya watu. Vifungo ambavyo vimefunga watu katika maisha yao, unadeal nazo, unazivunja vunja. Praise the name of the living God. Hallelujah. Watu wanakuwa afflicted na adui kwa sababu wamebebeshwa mambo ambayo yanakaa ni kama punishment. Kwa sababu ni kitu mtu huyu amefungwa. Hata yeye mwenyewe nimeshai kuona watu ambao wanafanya mambo, hata akirudi kwa mke wake analia machozi, anamwambia anampenda, lakini kesho bado tu atarudi kufanya mambo mabaya. Yeye anapenda jamii yake, lakini kuna nira amewekwa. Ameingizwa katika hali ya utumwa fulani katika maisha yake. He is in a bondage. Ha? Ako in slavery. Ako katika utumwa. Na nira ile isipovunjwa katika maisha yake, ni kumaanisha ya kwamba Biblia inasema ya kwamba nira huwa inavunjwa na mafuta because of the anointing. NIV inasema ya kwamba the yoke will be broken because you have grown so fat. Kwa sababu kama ungefunga ng'ombe ikiwa ndogo, uifunge hiyo nira, ikikua kubwa ikinona, ile nira ilikuwa inavunjika, lazima ingevunjwa. Na inachukua mfano ya kwamba wakati unapokuwa katika maisha yako ya kiroho na kuongezeka katika neema na upako wa Bwana, kuna mambo ambayo yangekushika ukiwa mtoto wa kiroho. Kuna mambo yangekaa ndani yako wakati umeokoka, lakini baada ya kuokoka unafaa uendelee kukua na kukua mpaka uzidi ile nira ambayo ulikuwa umefungwa naye inavunjika. The more you increase in the power of God, the more you increase in the anointing of God, there are some things that must be broken in your life. Na ndiposa tunafaa kuendelea kumtafuta Bwana from glory to glory, from grace to grace. Na ndio vifungo vingine katika maisha yetu By and by, as we continue to seek the face of God, hazitaweza kukaa katika maisha yetu, tutakuwa tumekuwa kuzishinda. Today we are here to break every yoke of the enemy. Tunafaa kuvunja kila nira ya adui, kila kifungo, kila utumwa. Kuna watu huwa na utumwa wa kuongea, anajaribu kujizuilia. Unaweza kuwa katika utumwa wa hali yako ya kuongea, umefungwa nira ya ulimi. Ukiwa katika presence ya Bwana unaomba na unasema Bwana, sitakuwa nina najisi na mambo ya kuongea. But when you go out there, unajikuta tu unaongea kwa sababu ni nira. Uko katika hali ya utumwa wa kuongea mpaka unajizuilia kunyamaza, lakini unapojizuilia unakuta mdomo umefunguka mwenyewe. Nasema nitaongea. Ni kama kuna mtu alikuwa amekwambia usiongee, kumbe kuna vita ndani yako wewe mwenyewe unapigana. Praise the name of the living God. You are in a battle not to speak. Na umenyamaza, na kwa sababu umeshindwa na hiyo vita unasema nitaongea. Nitaongea. Unaongea, unaenda baadaye kujitakasa. Kwa sababu gani? Kuna nira umefungwa. Jina la Bwana ipewe sifa. Kuna watu wamepigana na uzinzi na usherati, unajaribu kujizuilia. Lakini baadaye unakuta kwamba kwa sababu ni utumwa huko ndani yake, ni kifungo cha shetani, haujavunja hiyo nira, unajikuta bado unaendelea kumkasirisha na kumkosea Bwana kwa kumtendea dhambi. Wengine wanajuta katika mioyo yao, wanasema ninampenda Bwana, lakini najikuta kila mara namkosea Bwana, naingia kwa dhambi. I know there are people who love God, but as much as they love God, wanakuta wamemkosea. Daudi sio kwamba hakuwa amempenda Mungu, lakini kulikuwa na nira, kulikuwa na kifungo katika maisha yake. Hallelujah. And that is why we need to pray. That is why we need to seek God. Ndio Mungu kukawe na upako. Unaona shida tulio nayo kanisani ambayo tunafaa kuilaumu kwanza ya watu kushindwa kuishi maisha matakatifu, sio kwamba wengi hawampendi Mungu. Shida ya kwanza ni kukosekana kwa upako ndani ya nyumba ya Mungu. Wakati kanisa limekauka, wakati hakuna presence ya Mungu, wakati hakuna upako wa Mungu, watu watajaribu kujizuilia na dhambi kwa sababu nira hazijavunjwa, watajikuta bado wanaingia kwa dhambi. Lakini niko na habari njema kwako ya kwamba hata kama kunazo nira zimekufunga, Yesu ako hapa avunje nira ambayo imewekwa juu ya maisha yako, alafu akufunge nira ingine, nira ya utakatifu. Nira yake ni nyepesi, nira yake ni laini, hata kubebesha mizigo mizito ya kufanya mambo usiyoyapenda, mambo yanayokuchafua, mambo yanayokunajisi, hautayafanya tena, na utapata pumziko. Moyo wako utakuwa na amani kwa sababu umejua sasa naweza kumpendeza Bwana, naweza kutembea katika njia za Bwana. Kwa sababu gani? Nira ya adui imevunjwa na nimefungwa nira ingine ambayo ni laini, ambayo haiwezi kunijeruhi, ambayo haniumizi. Nimebeba mzigo, lakini ni mzigo mwepesi, sio mizigo mizito ya dhambi, sio mizigo mizito ya uzinzi na usherati, ya kuweka wanawake wengine huko nje na wewe umeoa. Unabeba mizigo mizito ya kujaribu kuongea uongo, ya kupigana na mke wako kila mara, kwa sababu umebeba mizigo mizito. Yesu anakuja, anakufunga nira nyepesi, nira iliyo laini, unakuwa na pumziko. Praise the name of the living God. Unajua kuna watu wengi hawajapumzika kwa sababu ile mambo wamebebeshwa. Wengine ako hapa ameiba vitu vya watu na ni kifungo cha wizi. Sasa hata akiwa hapa na ako chacha naangalia kunaweza kuwa na polisi hapa. Hana pumziko. Umebeba mizigo mizito, hauna pumziko. Unajua dhambi haipumziki mtu, haipumzishi mtu. Unajua dhambi hata inakutorment psychologically. Hata ukiwa ndani ya nyumba ya Bwana na uko hapa na unajua unafanya dhambi, hauna amani. Unaangalia watu wakiabudu unasema si wamalize maombi. Because psychologically you are tormented because you don't have a relationship with God. When others are able to fellowship with God freely, wewe already line yako imekatwa. Na wewe ni mtu ambaye unajua Mungu anakupenda, uko na mwito wa Mungu juu yako, Lakini dhambi inakuzuilia ukae jinsi Mungu angependa, na hii inakutorment. Hata mimi kama mtumishi wa Mungu nikiwa na mwito wa Mungu alafu nijiingize kwa mambo ya dhambi, hata kama nitakuwa na hubiri, itakuwa na psychological effect. Nitakuwa na hubiri, lakini hata nikiwa kwa kitanda changu nitakuwa nasikia vibaya. Praise the name of the living God. Hallelujah. There are people who are tormented psychologically na yale mambo mabaya wanayoyafanya. Anajua hata kama amevaa vizuri ni pesa ya wizi. Lazima tukatae nira zote za adui na tukazivunje katika maisha yetu, na tukatae utumwa wote katika jina la Yesu. I want to tell you it is possible. Hata kama umeishi katika maisha ya dhambi ya wokovu wako, umefika mahali pengine ambapo tunaamini Mungu wa mbinguni, na ukimwamini pamoja na sisi utaishi maisha matakatifu. Nira za dhambi zitavunjwa. Praise the name of the living God. Tumejua shida sio wewe, shida ni zile nira za adui ambazo umefungwa, na katika jina la Yesu Kristo hizo nira zinaanza kuyeyuka na zinaanza kukatika katika jina la Yesu Kristo, ili ukasimame katika mwito wako, ukasimame kumtumikia Mungu, na hata wewe ukawe na pumziko, kwa sababu wakati umeishi maisha matakatifu ndani yako uko na amani. Wakati unajua haumsengenyi mtu yoyote, haupigani na mtu yoyote, hakuna dhambi unafanya, hata ukiwa ndani ya nyumba ya Bwana unasikia uko na amani tele. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninakukaribisha katika uwepo wa Bwana. Kila nira ikaweze kuvunjika katika maisha yako. Praise the name of the living God. Mungu hatafuti watu waliokamilika, lakini anatafuta watu walio tayari, wanaosema Bwana, niko hapa, niko na kasoro nyingi, niko na udhaifu mwingi. Don't have a holy attitude. Wacha kujisikia kama wewe ni mtakatifu. Hapana. It is a good work that God has begun in you, and he is going to bring it in completion in the mighty name of Jesus. Na kazi hiyo itaendelea kufanyika kwa sababu ya neno la Bwana, kwa sababu ya Roho Mtakatifu, mpaka kile Mungu ameanzisha ndani ya maisha yako kikaweze kukamilika. Siku ya leo tunainukia kila nira ambazo shetani ameweka ndani ya maisha yetu, kila kifungo, utumwa wote, uwe ni utumwa wa madeni, uwe ni utumwa wa umasikini. Kuna watu huwa wanachukua madeni hata hajui anakopa kwa nini. Anaenda kukopa, baada ya kuchukua loan ndio ataipangia. Hey, nira zote za adui hazipatii mtu amani. Wakati unadaiwa kila wakati, watu wanakufuata, you don't have peace. Yesu alisema nira yangu ni laini na ni nyepesi na itakupatia amani. Lakini nira za shetani hazipatii mtu amani katika maisha yake. Siku ya leo ni wakati ufike mwisho na useme ya kwamba nimechokeshwa na hizi nira. Vitu zingine lazima uchokeshwe nazo, lazima ukasirike, lazima uchoke na nira za shetani, lazima uchoke na hizo vifungo na useme enough is enough. Hallelujah. Useme ninaondoka na ninawacha hii nira, ninawacha hichi kifungo na lazima niwe huru. In the name of Jesus. Sema enough is enough. Praise the name of the living God. Lazima mtu afike mahali aseme enough is enough. Achoke. Na akichoka, nira za adui ukichokeshwa nazo, unazivunja vunja, unaziharibu katika maisha yako. Unaona vile umemkosea Mungu, unaona vile umechelewa kuingia katika hatima yako. Ungekuwa mbali sana, lakini sasa umechelewa. Kuna watu zile nira zimewafunga ni za kuwazuilia tu wasiingie katika hatima yao, kwa sababu there is a seed of greatness in their life. Sasa wanafungwa nira, wakijaribu kupita mahali hawezi kupita, wakijaribu kuingia katika hatima yao hawezi kuingia. Wakati unasema ndio utakuwa serious, ndio tamaa zinainuka. Na wakati huo ndio umeamua kabisa. Lakini kwa sababu ya ile nira inakwambia no, wewe sio wale wanaweza kupitia hapo, kwa sababu kuna kitu tumeweka ndani yako kinaitwa nira.
So ukijaribu kupita mahali fulani inakuwa ni vigumu, kwa sababu kuna utumwa adui ameweka ndani ya maisha yako. Siku ya leo unaweza kusema enough is enough, na Mungu akaweze kukufungua. Ukienda soko ya Nakuru, zile vitu unanunua sio zile utanunua soko ya Dubai. Ukienda Dubai umeenda mbali. Na ndio Bwana anasema saumu ambayo nimeichagua ni ya kuvunja vunja nira. Hauwezi enda Dubai ukakuja na mboga, cabbage na carrot na ziko tu hapa. So when you are fasting, unafaa kudeal na vitu ambazo hauzishughulikii wakati haujafunga. Wakati haujafunga ni wakati unaenda soko ya Nakuru. Wakati umefunga umeenda soko ya mbali. Enda leta vitu ambazo hazipatikani karibu. Shughulikia mambo ambayo hauwezi kuyashughulikia wakati unaomba maombi ya kawaida. Praise the name of the living God. Na ninaamini siku ya leo ni siku nzuri ya kushughulikia nira zote ambazo adui ameweka hata katika kazi ya Bwana. Hallelujah. Praise the name of the living God. Lazima tukatae ripoti zote za shetani. Ukikataa mizigo ya shetani, lazima ukubali mzigo wa Bwana. Mtu huwa anajifunga nira namna gani? Ha? Tumesema nira ni ishara ya utumwa. Kwa hivyo ni kumaanisha ule utumwa ambao nilikuwa nao kwa shetani, nafaa niubadilishe, nijifanye mtumwa wa Yesu Kristo. Paulo anasema ya kwamba mimi niko huru, lakini mimi pia ni mtumwa wa Yesu Kristo. Hallelujah. Ya kwamba I'm free from the yoke of the enemy, but I am not free from the law of Christ. Kwa hivyo nimevunja nira za shetani, lakini bado niko na nira. Kuna mambo nimejiwekea utumwa. Kuna mambo nimejifunga nayo katika maisha yangu. Kuna nira ambayo nimejitia. The problem with many Christians, hawajajitia nira katika maisha yao. Na ni vizuri siku ya leo ukaamue kujitia nira. Nira ya Yesu ni wewe mwenyewe unayoichukua na unaitia katika maisha yako. Unafanya uamuzi. Unasema nitakuwa ninafanya hivi kwa ajili ya Bwana. Unafika mahali unashindwa kufanya. Anakuambia I am meek, I will not oppress you. I am understanding. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini lazima wewe uchukue hatua useme ya kwamba ningetaka kujitia nira. Na unapojitia nira Yesu Kristo, ukajue yeye ni mpole wa moyo. Ni watu wachache sana ambao wamejitia nira katika maisha yao, ambao wanaweza kusema katika maisha yangu ya wokovu, nimeamua nitakuwa ninafanya hivi kila asubuhi, nitakuwa ninaomba, nimeamua nitakuwa ninafunga hivi kila wiki, nitakuwa ninafunga siku moja ama siku mbili. Ulikuwa umewekewa mizigo mingi, lazima ungeenda kwa mambo mengi, lazima ungefanya mambo mengi. Lakini kwa nini hatujitii nira ya Yesu Kristo wakati umeingia kwa ufalme? Kwa nini hatujaamua yale mambo tutakuwa tunafanya kwa ajili ya Bwana? Lazima ujitie nira katika maisha yako. Uamue nitakuwa ninafanya hivi kwa ajili ya Bwana, nitakuwa ninafanya hivi kwa ajili ya Bwana, nitakuwa ninafanya hivi kwa ajili ya Bwana. Anasema beba mzigo wangu. Jesus is calling you so that you can do for him what you can, so that he can do for you what you can't. Yesu anakuita wewe ufanye kwake kile unachoweza, na yeye akufanyie kile ambacho hauwezi. Ndiposa anasema mzigo wake ni mwepesi. Bwana mpesi. Jitie nira. Neno linasema beba mzigo wangu ambao ni mwepesi, na mimi nitakubebea mizigo mizito. Kuna watu hapa mngetaka Mungu afanye mambo makubwa katika maisha yenu. Ungetaka kujenga nyumba hata ya milioni 5. Ungetaka kuwa na gari. Ungetaka biashara yako iwe kubwa na mambo makubwa. Na unamuomba Mungu afanye hivyo. Sasa anakuambia hayo hauyawezi. Nifanyie kile ambacho unaweza. Mimi nakupatia mzigo wangu ambao ni mwepesi. Ninakuita ukanisimamie na uwezo ulio nao. Ndiposa na mimi mahali ambapo hauwezi niweze kukusimamia. Each one of us, kama ndani ya kanisa kila mmoja angebeba mzigo wa Bwana, hatungekuwa tunaongea mambo ya fundraising.
Bwana apewe sifa. Hatungekuwa tunasema tuko na wiki ya kufunga. Ya nini? Na watu wako fasting always. Kuna watu walijifunga nira. Kila wiki nitaomba siku mbili. Sasa hata fasting tutatangaza nini ya siku 7? Na watu walijifunga nira. Walijiamulia wenyewe kwa sababu ya kazi ya Bwana. Siku moja nimetoa, siku mbili nimetoa. Amejifunga hiyo nira. Amebeba huo mzigo ambao ni mwepesi. Naye Mungu akubebee mizigo yako ambayo ni mizito. Nani anayeweza kusema siku ya leo nimejifunga nira ya Bwana? Watu wengi hawajakubali kujifunga nira ambayo ni nira ya Bwana. Na ningewa encourage siku ya leo, unapovunja nira za adui katika maisha yako, ni vizuri kulielewa hili neno ya kwamba Yesu anasema basi jifungeni nira yangu. Kuna watu hata huwa wanaona ni ngumu sana kusoma Biblia yao, hata kama ni chapter moja. Gazeti mpatie kila siku atasoma. Lakini kujifunga nira ya kusoma Biblia kila siku hawezi. Every day one chapter, every day one chapter, hawezi. Lakini gazeti mpatie atasoma. Vitabu zingine mpatie. Jina Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Lakini Yesu anasema ndio uweze kupata pumziko, anasema lazima ubebe mzigo wake ambao ni mwepesi. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo kwamba mkulima ajuaye taabu ya kazi anafaa awe wa kwanza kukula matunda. Mimi najua God is faithful. Wale wote wanaobeba mzigo wa Bwana inaweza kosa kufanyika wakati wao wanataka, lakini unapokubali kubeba mzigo wa Bwana, unajua taabu, unajua uchungu. But you can be a member of a church, lakini haujui uchungu, haujui mzigo. Kazi inaendelea tu, mambo makubwa yanafanyika tu. Kazi yako ni kuabudu our church. Kanisa yetu ukikuja hautakuwa unaona mwisho ule mwingine, utahitaji binocular. Bwana mpe sifa. Lakini haujawahi kubeba mzigo, ati kunanunuliwa mabati ukasema nitanunua moja. Hallelujah. Na kuna watu huona kama hiyo ni advantage. Mtu anaona akiwa na uwezo wa kukosa kubeba mzigo na ni mshirika, anaona kama ni advantage. Sio advantage, kwa sababu yule anayejua taabu ya kazi atakuwa wa kwanza kula matunda. Tafuta mahali ambapo kuna kazi. Tafuta mahali ambapo unaweza kuhusika. Na baada ya kushiriki, praise the name of the living God, utaona baraka ya Mungu. Tafuta mahali ambapo unajua kwamba mahali hapa sio mahali pa kupumzika. Mahali hapa ni mahali pa kubeba mzigo. Na ndio katika kubeba mzigo wa Bwana, Bwana naye akaweze kubeba mzigo wako. Siku ya leo kuna mambo mawili tu ambayo Bwana angetaka kutoka kwako. Kataa kufungwa nira zote za adui. Jambo la pili, jifunge nira yake ambayo ni laini, na ukubali kubeba mzigo wa Bwana katika maisha yako. Kubali kubeba mzigo wa Bwana. Don't just be a member in a church, a spectator. Hakuna kitu chochote unachofanya. Hauwezi hata kuchukua siku moja kwa wiki uombee ibada, uombee evangelism, uombee jamii. Na pengine wewe ni mtu unayesumbuliwa na jamii, na pengine Mungu anataka uchukue mzigo wa jamii zingine uanze kuziombea. Na ndio naye Mungu achukue mzigo wako mzito wa jamii yako, ubebe wake mwepesi. Praise the name of the living God. Mzigo wa Bwana ni mwepesi. Kubalini kuchukua mzigo wa Bwana. Na siku ya leo, nira yote ambayo adui amekufunga nayo katika maisha yako, uko na nafasi ya kuikataa.